Tunatengwa. Amen. Lakini katika ile hali ya kutengwa huwa hatukosi Joshua na Caleb. Praise God. Wakati ambapo dunia imekugeuka, watu wamekutenga, mali yako imepotea, maishani huwa hatukosi akina Ruth. Praise the name of Jesus. Na wale ambao tumebaki nao, jihesabu katika hesabu ya kina Yoshua, jihesabu katika hesabu ya Caleb, jihesabu katika hesabu ya Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao husimama na mchungaji wakati ambapo ni wakati wa vita na shida, hata pia wewe Mungu vile vile atasimama na wewe. Praise the name of Jesus. Hello. Kwa hivyo kuna faida katika hali ya kumtumikia Mungu. Kuna faida katika hali ya kutembea na Bwana. Kuna faida katika wakati ambapo unashikilia sehemu katika kazi ya Mungu. Hakuna wakati ambapo Bwana atakuacha vile. Maisha yako itakuwa ni maisha ya kubadilika. Praise the name of Jesus. No matter how many times people will leave you, no matter how many times your visions zitaonekana ni kama haziendelei. Praise God. Kwa maana lazima upite majaribu, lazima upite hali ngumu maishani. Lakini jua hivi, simama na Mungu, hata Mungu atasimama na wewe. Haleluya. Na hiyo ndio ile kitu ambayo inanitia moyo. Bwana, I will restore you. Amen. I will strengthen you. I will establish you, and I shall confirm you. Praise the name of Jesus. All these things are done to those people ambao wanasimama na Mungu na sisi. Hallelujah. And today I want to speak on the topic of principal thing. Hallelujah. Wisdom is the principal thing. That is my heading today. 4 verse 5 to 7. Hallelujah. And I'd like to start with the definition, because there are three things ambazo tutaangalia katika hilo andiko ama katika sermon ya siku ya leo. Kuna mambo matatu ambayo tutaangalia. Jambo la kwanza tunaangalia hekima. Jambo la pili tunaangalia knowledge ambayo ni maarifa. Jambo la tatu tunaangalia understanding ambayo ni ufahamu. Praise God. Na katika kuingia kipindi cha hekima kuna stages. Praise the name of the living God. Hawezi ingia kipindi cha hekima tu uingie. Hawezi hitajika mwenye hekima kama hauna mambo mawili, kama hauna ufahamu na maarifa katika maisha yako, ndio uweze kukamilika katika hekima. Praise God. Knowledge, it is the accumulation of information. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ni ile katika hali ya kuweza kupokea, ni katika hali ya kukusanya maarifa mengi. We unakuwa mtu ambaye umearifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee Kiswahili changu kama sijui ni kuarifiwa. Amen. Ama kama sivyo. Ukitoka stage ya gathering knowledge, the Bible tells us tunaingia katika kipindi cha understanding, ufahamu. Hawezi chukua knowledge ukakaa nyumbani na ukarelax. You also need to understand the information that you have gathered. Praise the name of Jesus.
Amen.
And wisdom is very principal katika maisha ya Mkristo. Hekima ni kitu cha maana na lazima tuwe na hekima wapendwa, ikiwa tutakomaa, ikiwa tutataka kufaulu maishani. Bwana Yesu asifiwe. And we also need understanding, ufahamu wa ile kitu ambacho umepokea, kile ambacho umesoma. Amen. Na culture ya Waafrika hatupendi kusoma. Praise the name of Jesus.
Amen.
Culture ya Waafrika kusoma ni stress kwao. Na ndio unapata culture zingine kama za wazungu zinatushinda kwa mambo mengine, kwa maana tulikataa kutafuta masomo, tumekataa kutafuta ufahamu. Praise the name of Jesus. Saa hii hata Muafrika aekwe degree na PhD ngapi, na aekwe na mzungu hapa, hata mzungu mwenye hajasoma, wewe hauonekanangi, mzungu ndiye anaoneka. Praise God. Praise God.
Amen.
Na sasa ni wakati tuanze kubadilisha ile hali.
Ni wakati wa leo tuanze kupokea hekima katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni lazima tutembee na hekima, lazima tutembee katika hali ya ufahamu na maarifa ikiwa tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. The book of Proverbs chapter 4 verse 5 says, get wisdom, get understanding. Tafuta hekima, tafuta ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Do not forget my words or turn away from them. Do not forsake wisdom and she will protect you. Praise the name of the living God. When you have wisdom, it gives you protection. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima inakupatia ulinzi. Asifiwe Bwana. Mstari wa huo mwingine unasema, love her and she will watch over you. Bwana Yesu asifiwe. Mpende, penda hekima, na hiyo hekima itakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Itakutunza. Haleluya. Maandiko mstari wa 7 inasema, the beginning of wisdom is this, get wisdom, though it is cost all you have, get understanding. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa kuwa na hekima ni kupata hekima. Amen. Ukitaka kuanzia mahali pa kutafuta hekima, the first principal thing, praise God, is to get wisdom. From there, kaa ukijua ya kwamba wisdom ina gharama yake, hekima ina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kukaa kama watu ambao hawafahamu mbele ya mataifa. Tunahitajika kukaa kama watu ambao wanafahamu. Praise the name of the living God. Katika maandiko tunaona story ya mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel. Danieli akaletewa maono katika kitabu cha Danieli 10. Wakati aliletewa maono, maandiko inaniambia ya kwamba waliokuwa